CBO. Eh bana, njoo tuko live Ayo TV na Millard Ayo, na umesikika, umeonekana ndani ukifanya performance kubwa Christian Bella Obama.
Unapenda kudandia dandia, unanidandiaga dandiaga tu.
Eh bana, ndugu yangu vipi? Hatuwezi kupata, tufungue mlango kidogo aonekana. Bella bana ni mtu mkubwa.
Ngoja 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 kwanza.
Ah, tunaogopa mashabiki kidogo.
Hujanipanga. Ah, ngoja.
Wanaweza wakaja hapa mashabiki.
Hujanipanga. Nimeshavua vua vinguo.
Uko na papa? Eh bana, ndugu yangu uko vizuri King Dodo?
Niko poa kabisa.
Huyu King Dodo umuone vizuri, lakini ni mtu ambaye ameanza na Bella nafikiri zaidi ya miaka 15, zaidi ya miaka 20, na yeye ndo alikuleta.
20 sasa.
Sio zaidi ya miaka 20.
Tunaenda kwenye 20 sasa.
Video wewe mbea mbea tu yani.
Kido.
King Dodo ndo mmoja alikuchukua kutoka nani Kongo.
Tuongelee Yanga Day.
Umeperform vizuri na watu wamekufurahia sana. Wewe ni mwananchi,
Of course.
unawaambiaje wananchi wenzako?
Nawapenda sana, wazidi kusupport team. Yeah man, wazidi kusupport team yao, wapende team yao kama kawaida. So nimefurahi sana, mapokezi mazuri. Nafikiri anayepeperusha bendera wa wasanii wa live band nimebaki peke yangu.
Kabisa.
Acha nijipe maua yangu. Mimi ni msanii ambao nafanya naitwa kwenye shughuli nyingi kubwa. Shughuli nyingi kubwa ambazo zinafanyika nchini Tanzania. Wakipanga wasanii mbalimbali lazima waweke Christian Bella pia kwa sababu ya ubora wa kazi wangu. Kazi zangu ambazo nimefanya kwa muda mrefu ni kazi ambazo zinadumu, zinadumu muda mrefu. So niko proud sana na kipaji changu, nashukuru Mungu, nashukuru mashabiki. Mapokezi makubwa, nimeimba na uwanja mwanzo mwisho. Sio kawaida kute wasanii wa live band uona na shangwe wanakupiga mwanzo mwisho, unaimba na mashabiki mwanzo mwisho. Nashukuru kwa kipaji alionipa Mungu, nashukuru pia mashabiki kwa kunisupport mpaka tangu mwaka uanze mpaka sasa hivi sina ngoma mpya, sina album, lakini madili zinatiririka kama upepo, madili zinakuja, booking za kutosha, watu wanajitokeza, ni jambo la kushukuru sana Mwenyezi Mungu.
Nice.
So nawaahidi makubwa mwaka huu kabla kuisha. Tunaanza bandika bandua kuanzia mwezi wa 8 huu mwishoni nitaanza kuachia mangoma pia na album iko na karibia kumalizia album nitaachia very soon. Kule huko tulikuwa tunaelekea kusherehekea miaka 20 ya Christian Bella kwenye big game ndani ya Tanzania. 20 years ya Christian Bella kwenye game. Hii nitaisherehekea mwakani.
Safi.
Yeah man.
Sawa, hapo hapo nimesikia umeperform wimbo mpya, umetoa wimbo mpya wa Yanga, si ndio? Na inaitwa Mimi ni Yanga.
Inaitwa Mimi ni Yanga. Mimi ni Yanga. Mimi ni Yanga.
Tumeona pia kuna wasanii wengine, kuna Mario, kuna Harmonize na wengine, na wenyewe wametoa hizo nyimbo. Watu wanachuanisha. Nyinyi najua mmefanya for the love na kwa ajili ya mashabiki wenu. Unazungumziaje?
No, unajua sanaa, michezo, sanaa ni ambao zimejaa maneno. Kwa hiyo wewe ukifanya kuna watu watasifia, kuna watu wataponda. Sisi wanamuziki, baadhi wengi wetu sisi ni masugu ya kutusema. Kwamba unaweza kusema kitu na kuchukulia kwa sababu najua wewe ni shabiki. Maybe sio lazima utupende, unipende. Wewe sio huwezi kupenda kwa kila na kila mtu. Mimi ninavyojijua mimi tangu nianze career music, kaka zangu, ndugu zangu walikuwa wananiambia hii kazi unaingia usitegemee kila mtu atakusifia, kila mtu atakupenda. Kwa hiyo kuwa tayari. Watakusifia, wengine watakuponda. Watakusifia, wengine watakutukana. Kwa hiyo ukiwa mwanamuziki au unafanya kitu chochote ambayo ni ya kama kioo cha jamii, kuwa tayari kwa kupata sifa na kuwa tayari kwa kukosolewa. Kwa hiyo mimi nafikiri kila mwaka tuna Yanga Day. Ni sisi ni wasanii. Zawadi ya kuletea mashabiki sisi ni kutowatungia ngoma mpya.